Kwamba mashambulizi ya anga ya Urusi yamehujumu hii leo maeneo kadhaa ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, katika wakati Moscow ikitishia pia kuilenga miundombinu ya mawasiliano ya Marekani iwapo itatumika katika vita vinavyoendelea. Zaidi kuhusu kinachoendelea katika vita vya Ukraine anasimulia Rashid Chilumba.
Kwa mujibu wa gavana wa eneo moja la mji mkuu wa Ukraine, Kiev, Oleksiy Kuleba, makombora ya ndege za Urusi yameilenga wilaya moja ya mji mkuu mapema leo asubuhi. Akiandika kupitia mtandao wa Telegram, Kuleba hakuutaja mji ulioshambuliwa, lakini amesema vikosi vya uokozi vilitumwa kwenda kutoa msaada wa dharura kwenye eneo hilo. Katika ujumbe wake, afisa huyo amesema baadhi ya makombora yalidunguliwa na mifumo ya ulinzi ya Ukraine. Mashambulizi hayo mapya yametokea saa chache baada ya ving'ora vya tahadhari kwenye mji mkuu wa Kiev kusikika mara nne hapo jana Jumatano. Kwa kawaida ving'ora hivyo huwa ni ishara ya kukaribia kutokea mashambulizi, na wakazi wa mji huo mkuu hutakiwa kwenda maeneo salama ikiwemo mahandaki pindi vinaposikika. Mbali ya mji mkuu, vikosi vya Urusi vimeyalenga pia maeneo kadhaa ya kusini mwa Ukraine vikitumia ndege 20 zisizo na rubani chapa Shahid 136 ambazo zinaaminika hutengenezwa nchini Iran. Jeshi la Ukraine limesema hujuma hiyo ilitokea saa chache kabla ya usiku wa manane kuamkia leo. Hata hivyo, inaarifiwa ndege 19 kati ya 20 zilidunguliwa na jeshi la Ukraine, nyingi ikiwa ni jirani ya mkoa wa Odessa. Hata hivyo, taarifa nyingi kuhusu matokeo kwenye uwanja wa vita haziwezi kuthibitishwa kutokana na mapigano yanayoendelea. Katika mkasa mwingine, rasi ya Crimea ambayo ilinyakuliwa na Urusi kutoka Ukraine mnamo mwaka 2014 ni eneo jingine lililolengwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Gavana wa eneo hilo aliyoteuliwa na Urusi, Mikhaili Razvozhayev, amesema kituo kimoja cha kufua umeme huko Crimea kimeshambuliwa kwa ndege isiyo na rubani usiku wa kuamkia leo. Shambulizi hilo kwenye mji mkuu wa Crimea, Sevastopol, lilisababisha moto, lakini hapajatokea madhara mengine makubwa. Huo ni mwendelezo wa kila upande kuilenga miundombinu muhimu, hususan ya nishati kwenye uwanja wa vita. Ukraine ambayo katika wiki za karibuni imepata pigo kubwa kutokana na kuharibiwa kwa vituo vingi vya kufua na kusambaza umeme, bado inahangaika kuifanyia ukarabati miundombinu yake. Katika hotuba yake ya kila siku kwa taifa, Rais Volodymyr Zelensky amewashukuru wafanyakazi wanaopambana kuhakikisha huduma ya umeme inapatikana kote nchini humo licha ya hujuma zilizofanywa na jeshi la Urusi.
Російські терористи створили нашим енергетикам настільки складні умови, яких ніхто в Європі ще попросту не бачив, не зустрічав.
Magaidi wa Urusi wametengeneza mazingira magumu sana kwa wafanyakazi wetu wa sekta ya nishati ambayo hayajawahi kushuhudiwa na yeyote barani Ulaya.
Не було таких загроз, які зараз змушені долати наші спеціалісти, і вони з честю їх долають.
Hapakuwahi kuwa na vitisho kama ambavyo wataalamu wetu wanalazimika kupambana navyo hivi sasa, na wanakabiliana navyo kwa fahari.
Katika hatua nyingine, afisa mmoja wa Urusi amesema satelaiti za kampuni za Marekani na washirika wake huenda zitalengwa na Urusi iwapo zitatumika katika vita nchini Ukraine. Afisa huyo wa wizara ya mambo ya kigeni mjini Moscow amesema Urusi itajibu iwapo miundombinu hiyo ya mawasiliano itatumika katika mzozo unaoendelea.